Asilimia kubwa ya watu wengi ambao tunamfahamu vizuri kabisa Diamond Platnumz na tunakumbuka historia ya Diamond Platnumz, namna ambavyo alituelezea maisha ambayo amekulia na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi vya kusikitisha ambavyo Diamond Platnumz amewahi kushare na sisi wa Tanzania, na leo hii Diamond Platnumz kuna kitu ambacho amekifanya kikweli kabisa kitakutoa machozi, kwa sababu yeye pia amesema jambo hili limemtoa machozi siku ya leo. Msanii Diamond Platnumz amekulia maisha ya kawaida sana, maisha ya kimaskini, na inasemekana kwamba kuna kipindi alikuwa analala chumba kimoja yeye pamoja na mamake mzazi, na chumba hicho walikuwa wanalipia pesa ndogo sana. Mwanzoni kabisa Diamond Platnumz na mama mzazi wa Diamond Platnumz walikuwa wanaishi Kariakoo, na baadaye moja kwa moja wakatoka Kariakoo wakaenda Tandale. Hayo ni maeneo ambayo Diamond Platnumz ameishi na mama yake, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Diamond Platnumz ana pesa zake, lakini pia kuna nyumba mbalimbali anazijenga kwa ajili yake, na hadi sasa hivi ameshamkabidhi mama yake mzazi nyumba kama tatu hivyo. Sasa jana Diamond Platnumz alipata muda, na unajua sasa hivi msanii Diamond Platnumz anapata muda mwingi sana, anatulia na vitu kama hivyo. Sasa jana alipata muda na akaenda sehemu moja ambayo walikuwa wanaishi zamani huko Kariakoo, na ametuonesha nyumba ambayo walikuwa wanaishi huko Kariakoo zamani kabisa, miaka ya nyuma huko. Na ukiangalia nyumba hii kiukweli kabisa ni nyumba ambayo inaonekana ilikuwa ni nyumba ya Kiswahili, ni nyumba ya kawaida kabisa, na ilikuwa ni nyumba ambayo pengine msanii Diamond Platnumz alipofika pale kuna kumbukumbu mbalimbali ambazo alipatana nazo baada tu ya kuitazama nyumba hiyo. Lakini pia Diamond Platnumz akatoka hapo akaelekea moja kwa moja hadi Sinza kuangalia ofisi za kwanza kabisa za WCB, na msanii Diamond Platnumz anasema kipindi hiko alikuwa hana hata jina kubwa, alikuwa na hasa kweli kweli, lakini ofisi hii imefanya Diamond Platnumz akumbuke mbali sana kipindi hicho ambacho alikuwa analala ofisini, anakesha ofisini, anaimba na vitu kama hivyo. Diamond Platnumz amesema amejisikia kulia pale ambapo amekutana na ofisi hizi za huko Sinza za WCB. Kikweli ni historia nzuri sana ambazo Diamond Platnumz amepitia, kwa sababu historia hizo zimepelekea Diamond Platnumz wa sasa hivi tunayemuona kuwa namna hii hapa. Bana, hapo chini tukutane kwa pamoja. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.